Mtazamaji wa Gray Media, karibu katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kisasi cha Moyo. Na hii ni sehemu ya 11. Nikukumbushe tu tulipoishia sehemu ya 10. Kijana Jimmy akituelezea yaliyompata katika maisha yake ni pale ambapo Baba Flora anarudi nyumbani, anamkuta mwanae amezungukwa na wakina Jimmy huku akipiga story. Tuendelee sasa na sehemu ya 11. Baba, ulikuwa wapi? Ona wakina Jimmy wamekuja kunitembelea. Nyamaza! Baba mtu alimjibu mwanae kwa ukali, kumkataza asiseme hivyo wakati wenzake wamekuja kumuua. Ah, Baba Flora, ni muda mrefu sasa umepita tangu tuonane kwa mara ya mwisho pale kilingeni kwangu. Nafikiri unanikumbuka. Hiyo hainihusu. Naomba muondoke kwangu haraka sana kabla sijawafanya vibaya. Yalikuwa ni maneno ya Baba Flora akituagiza tuondoke, lakini mganga akamwambia, nafikiri unajitoa ufahamu Baba Flora. Sisi tumekuja hapa kukufanya ulipie kile ulichokifanya kipindi cha nyuma. Hivyo nadhani uliniua? Alikuwa mganga akizungumza maneno hayo huku akicheka sana. Yaani pale uliyemuua ni baba yake na Jimmy, na mimi ndiyo nimempa Jimmy hizo nguvu ili alipize kisasi, lakini pia mkaona mummalize na Jeni. Haya, niwaulize, Jeni naye aliwafanya nini? Sasa hawa wote niliowaokoa ili waje kulipa kisasi chao, na ndio waliokuwa wakifanya hayo mauaji yote. Na kwa taarifa nilionayo leo ni zamu yako wewe na mwanao. Baba Flora alijibu kwa dharau akisema, yani kabla hamjatuua sisi mtakufanyie kwanza, na hapa leo mmeingia pabaya, yani hamtoki leo. Mganga alimwambia, haya, hebu tuone kama kweli unachokisema kitatimia. Baba Flora alitumia fataki la moto, mganga alikwepa. Hatujakaa vizuri, alijigawa mara 6, kila unayemtazama ni yeye tu, na akawa ametuzunguka, kisha wakawa wanazunguka ili kuweka ukuta wa kichawi. Mganga akasema, inabidi tusikubali kuwa ndani ya ukuta huu, hivyo basi kabla hajatuminya na ukuta huu, fumbeni macho kisha tutumie hisia ya zonariwe, huku vidole tulivikunja kama jamii ya matempo ili kujua kivuli ni kipi na Baba Flora halisi ni yupi, ndipo tushambulie. Basi tulifanya kama alivyotueleza baba mganga, na ndipo mimi nilipoona kuwa Baba Flora halisi alikuwa amesimama upande wa mashariki. Ndipo nilimpa ishara babu kuwa yupo upande wa mashariki ambao nilikuwa nimesimama mimi. Basi mganga alipojua mimi nimemwambia hivyo, aliita kimbunga ambacho kilikuja kubadilisha mwelekeo wote na kutimuatimua kila kitu. Kisha mimi nikaita radi kali ikaja kumlarua vipande vinne. Ile radi baada ya kumgawanya Baba Flora ilitoka nje, kisha ikamalizia hasira yake kwenye mwembe uliokuwa hapo nje kwa kina Flora na kuuchana chana. Hatimaye kazi iliisha kwa kumuua Baba Flora ambaye alikuwa ni mkuu wa wachawi hapo kijijini kwetu. Na ndipo mimi na mpenzi Jeni tuliamua kumshukuru mganga kwa kutusaidia mpaka kazi hii kubwa imeisha. Kiukweli hali ya pale ndani kwa Baba Flora palikuwa pako shagara bagara. Kila kitu kilitawanyika na bati ya nyumba lilizuliwa na kimbunga. Mpenzi Jeni akasema, hongera mume wangu kwa kazi nzito. Haya sasa na tuyafurahie maisha kwa amani. Basi tukawa tunaondoka zetu. Ghafla nikahisi mtu amenishika mguu, na nilipotazama kumbe alikuwa ni Flora bado hajafa. Jimmy, nakuomba kitu kimoja. Alikuwa ni Flora akiomba kitu kutoka kwangu. Nikaingiwa na roho ya imani, nikaona ni bora nimsikilize, na ndipo nilimuinua kisha nikamkalisha. Jimmy, kila kitu kwangu sasa hivi hakipo, na mimi pia nilikuwa mmoja wao wa kukuondolea kila kitu kwenye maisha yako, hivyo nami sistahili kuwepo. Naomba unimalize tu na mimi. Nilimwonea huruma na nikamwambia, mimi siwezi kukuua, ila kitu pekee ni bora wewe uishi na mimi nitaenda mbali na maisha yako. Watu watakuja hapa muda si mrefu baada ya utulivu wa kijiji ili kuja kujua kimetokea nini, na watakuokoa, na ninafikiri pia Hapo nitakuwa nimetimiza kisasi cha moyo. Na ili kupona kwa moyo wangu ni bora wewe uishi na maumivu kama niliyokuwa nikiishi nayo mimi. Basi nikainuka kisha nikamshika mkono Jane na kuanza kuondoka. Lakini baada ya kupiga hatua mbili mbele, Jane aliachia mkono ambao nimeushika kisha akanitazama usoni na kusema, I'm so sorry babe. Let us do something for my mother. Kisha akamtazama mganga na mganga naye alitoa ishara ya kichwa kukubali anachotaka kufanya Jane. Ndipo aligeuka hadi alipo Flora ambaye alikuwa akikohoa muda wote na kumpiga na shoti za nguvu za miujiza ambayo tulipewa na mganga kwa ajili ya kulipa kisasi cha moyo. Alimpiga nazo kwenye koromeo mpaka kufa. Tulirudi hadi Kilindini makao makuu, na kisha akasema kazi imeisha na makubaliano yetu ya kutugawia nguvu za kichawi muda wake umeisha, hivyo tunapaswa kurudisha nguvu hizo kwa mwenyewe. Tulifanya kama makubaliano yalivyokuwa, na mganga alirudi uraiani na kuanzisha kazi tena ya kuagua kijijini, ila safari hii alikuja na utambulisho mpya. Jeni naye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu akichukua digrii yake ya uhasibu mwaka wa pili TIA. Huku na mimi nilikuwa pia ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari nikichukua digrii ya uandishi wa habari na utangazaji Tumaini, nikiwa ni mwaka wa pili. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya kijana Jimmy Jackson. Usikose kufuatilia simulizi zijazo kama vile Penzi la Kiziwi na Bubu na Mpelelezi wa Siri na zinginezo kutoka Gray Simulizi. Bila kusahau mwandishi wa simulizi hii ni Gray Simulizi na msimuliaji wako ni Asha Athumani.